Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 6 pale 19 mpaka 21. Nitasoma. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwa kuwapo na moyo wako. Kwa hivyo neno la Bwana linatuzungumzia kuhusu hazina, hazina. Na katika maisha ambayo tunaishi, ya kwamba unapata kila mmoja kuna ile hazina ako nayo. Huenda umeweka pesa zako kwa benki, haya kuna hii hazina ya NHIF, hii ya magonjwa. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba tuweke hazina zetu mbinguni. Kwa hivyo swali ni je, ati ukishapata mapato yako, ati utafute akaunti ya mbinguni, udeposit huko kwa banki ya mbinguni? Tunataka tuone ni vipi ambavyo mimi na wewe ambaye ninakuzungumzia tunavyoweza kuweka hazina zetu kwa Mungu ama mbinguni. Kuna njia mingi ya kuweka hazina zetu kwa Mungu, na mahali ambapo umeweka hazina ndipo mahali ambapo ya kwamba wakati mwingine tuseme hauna pesa na unahitaji zile pesa ama unahitaji, uko na mahitaji, unakimbianga mahali pale ili ya kwamba ukaweze kutoa kidogo, ukaweze kutumia, unatoa kwa hazina yako. Na wakati ambapo neno la Bwana linasema ya kwamba tuweke hazina zetu mbinguni, mahali ambapo hakuna mtu, hakuna wezi, hakuna mambo mabaya ambayo itapatikana ama itafanyika na pesa zetu ama mapato zetu. Kwa hivyo kuna njia mingi ya kuweka hazina zetu kwa Mungu. Njia ya kwanza ni ya kwamba kutoa fungu la kumi, kutoa sadaka, kusaidia wale watu ambao hawajiwezi, kusimama na kazi ya Mungu, kujenga hekalu la Mungu. Kwa kweli ukifanya vitu kama hivyo, utapata ya kwamba wakati uko na shida, labda uko na shida, kazi yako imeisha, ukienda kwa Mungu, ukimkumbusha yale matendo mema ambayo ulitenda, kwa kweli Mungu ataweza kujibu maombi yako. Lakini ya kwamba tukieka hazina zetu kwa mambo ya dunia, unapata mwingine badala ya kusimama na kazi ya Mungu, hata hajaweka pesa kwa benki ama wapi, unapata ya kwamba anatumia kwa mambo ambayo haifai, anafanya usherati, pesa zake zote anatumia kwa wanawake, zingine ya kwamba anatumia kwa njia isiyofaa. Kwa hivyo wakati ambapo utapatwa na shida, utapata ya kwamba ile hazina yako, maana uliweka kwa mambo ya ulevi na usherati, haitakusaidia. Lakini kama umeiweka mahali ambapo panafaa kwa Mungu, kwa kumtolea Mungu, kumjengea Mungu, kufanya kazi ya Mungu, na mpendwa, hakuna siku utaenda hasara kwa kusimama na kazi ya Mungu, kwa kusimama na mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo ni vyema tujue ni mahali wapi ambapo tunaweka hazina zetu. Watu tutoe fungu la kumi. Watu tutoe sadaka. Watu tusimame na watumishi wa Mungu. Nunulia mtumishi wa Mungu mavazi, kama hana kiatu mnunulie, kama uko na uwezo wa kumnunulia, mnunulie. Wale watu ambao unapatana nao, unapata mtu ako na shida, labda ni mgonjwa, hana pesa ya kwenda hospitali, na wewe uko na pesa, msaidie. Mtu hana chakula, wewe uko na chakula kingi, msaidie. Wewe ya kwamba jirani yako anataka kufungiwa nyumba na uko na uwezo wa kumsaidia asifungiwe, msaidie. Maana hiyo ndio baadhi ya hazina ambazo tunaweka mbele za Mungu. Na ukiweka hazina yako mbele za Mungu iko na faida. Ukiweka hazina yako mbele za Mungu iko na faida. Kuna kesi unasikia kwamba mtu alikuwa ameweka pesa kwa banki, na alipoweka pale kwa banki, wezi wakaingia mahali pale, ama hiyo sako ikaanguka, ama banki ikaanguka, so pesa zako zinaenda hivyo.
Ama umeweka pesa zako pale na kwa bahati mbaya hakuna mwenye anajua pin yako, unakufa kama haujaambia watu, zile pesa zinaenda hivyo. Lakini ukiweka hazina yako kwa Mungu, hata ukiondoka kwa hii dunia, ya kwamba familia yako watakula, vitukuu vyako, watu wote watafaidika kutokana na yale matendo mazuri ambayo umetenda. Kwa hivyo tuweke hazina yetu mahali pazuri kwa Mungu, kwa kazi ya Mungu, kusimama na kazi ya Mungu, kusimama na watumishi wa Mungu, na pia kufanya kazi ya Mungu. Maana kazi ya Mungu inalipa. Kazi ya Mungu inalipa. Hata hii ambayo ninafanya kuhubiria watu katika mtandaoni, naamini ya kwamba kuna siku Mungu atanilipa, na ya kwamba naamini ya kwamba kuna mioyo ambao ninaguza, iwe watu wawili, awe mtu mmoja, awe watu watatu, yeyote ambaye ana view video hii, naamini ya kwamba ninamguza, naamini ya kwamba kuna vile nimebadilisha maisha yake. Kwa hivyo ninapoweka bundles kwa simu, nikiupload video, ya kwamba naamini ya kwamba hii video ikiguza mtu, hii ni hazina nimeweka mbele za Bwana, na siku itafika Mungu ataweza kunilipa. Nitaweza kwenda katika hazina yangu niambie Mungu, tazama nilifanya hivi na hivi, then nibariki ama nisaidie hapa na pale. Kwa hivyo weka hazina yako mahali panafaa.